Yes, mtazamaji wa Barmedas TV, karibu sana ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Weekend ndio kwanza inaanza anza. Unajua tuko wapi leo? Ni matumaini yangu umeweza kuona matangazo mbalimbali yaliyokuwa yakipita kwenye skrini yako ya Barmedas TV, si nyingine. Sisi tunatangulia siku zote na wengine wanafuata. Siku hii ya leo niko mitaa ya hii barabara ya Kenyatta. Leo kuna nini? Tuko nje ya ofisi za Precision Air. Kubwa linaloendelea hapa ni promotion ya Precision Air. Kama basi uko nyumbani au uko maeneo jirani na hapa, njoo basi ukaribia hapa uweze kujua Precision Air inahusika na nini hasa. Inawezekana unajua tu kwamba Precision Air ni shirika la ndege, unajua tu kwamba Precision Air wanatoa huduma za usafiri wa anga. Precision Air wao wanakuambia you are why we fly. Yaani wewe ambaye unatumia Precision Air kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, au wewe ambaye una mpango wa kuanza kutumia Precision Air kutoka eneo moja kwenda lingine, hususan kutoka Mwanza. Wana routes nyingi sana. Kuna routes Mwanza Dar, Mwanza Kilimanjaro, kuna Dar Kilimanjaro, Dar Bukoba, Dar Musoma, maeneo mengi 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 sana, mikoa mbalimbali ya hapa nchini Tanzania, na pia wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna routes za Kenya, kuna routes za Uganda pamoja na Burundi. Ni wewe tu ushinde. Tumia Precision Air, bei zao ni nafuu kabisa. Mimi naitwa Rehema Evans. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo hili la barabara ya Kenyatta, ni mkabala kabisa na hoteli ya Mwanza, Mwanza Hotel, ama unaweza kusema mkabala kabisa na jengo la bodi ya pamba hapa mkoani Mwanza. Hapa ndipo tulipo. Kuna mengi ambayo yataendelea, kuna burudani kibao. Kama uko karibu na maeneo haya, basi jisogeze sogeze hapa karibu ili uweze kujua Precision Air siku hii ya leo amekuandalia nini. Kuna mambo mazuri sana, utapata vipeperushi, utapata vitu vingi, lakini kubwa ni kwamba kuanzia kesho kutakuwa na promotion. Yeyote utakayenunua tiketi ya ndege ukaweza kusafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, ukatoka Dar es Salaam ukaenda Kilimanjaro, ukatoka Dar es Salaam ukaenda Musoma na eneo lingine lolote lile, kutakuwa kuna promotion. Ukinunua tiketi yako utapewa t-shirt ya bure kabisa. Utapewa t-shirt ya bure kama ambavyo unaweza kuniona mimi nimependeza. Ma t-shirt yenyewe ndo haya. Kuna ma t-shirt meupe pia, yako mengi sana. Kwa hiyo nunua tiketi yako ya ndege ya Precision Air, safiri na Precision Air uende mahali popote pale. Kuanzia siku hiyo ya kesho utaweza kupata t-shirt yako bure kabisa. Hapa kama nilivyokuambia tuko nje kabisa ofisi za Precision, na hapa ndio ofisi yenyewe. Nimekuambia ni barabara ya Kenyatta. Kama unataka, una mpango wa kusafiri, basi unaelekea kokote kule mkoani Mwanza, unaelekea kokote kule Dar es Salaam, basi chagua Precision Air. Wao wanakuambia you are why we fly. You are why we fly. Yani bila wewe basi wao hawawezi kuchana mawingu huko angani kama ambavyo wanafanya. Kwa hiyo kujitetua kwao kote, kujidai kwao kote ni kwa sababu wewe umechagua kutumia Precision Air. Karibu sana sana sana, kama ndio kwanza unajiunga hujachelewa. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika nje ya ofisi za Precision Air, ambapo leo ni promotion maalum kabisa ya kuweza kuitambua Precision Air inajihusisha na nini. Kama unavyoweza kuona mwenyewe nimeshika kitu cha Precision Air hapa, nimevaa Precision Air. Kuna watu wengi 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 sana. Nafurahi kwa sababu mic yangu ilitaka kidogo kufanana na ile t-shirt nililovaa, lakini japo sio sana, ila mimi nafurahi kidogo. Rangi zao tunazo, kuna kijani, kuna nini. Hiyo ndio Precision Air. Siku zote wanakuambia you are why we fly. Stay tuned. Baada ya muda mfupi tukitoka break, tutaenda break hivi sasa. Baada ya hapo tutaenda kuongea na wahusika wenyewe wanaofanya kazi Precision Air, waweze kukuelekeza wewe kama huitambui vizuri Precision Air inajihusisha na nini. Sawa, inasafirisha watu kwa usafiri wa anga, inatoa huduma hizo, lakini hujaelewa vizuri masuala ya bei zikoje, routes zao uzielewe vizuri. Nimeweza kukutajia hapa baadhi chache, lakini wao watakutajia nyingi zaidi. Kwa hiyo endelea kutazama Barmedas TV, siku zote sisi tunatangulia na wengine wanafuata. Studio tunaomba break fupi, alafu tukirejea tutaweza kuongea na wahusika wa Precision Air waweze kutupa mawili matatu kuielezea Precision Air ni nini hasa.
Inawezekana unafahamu kwamba Precision Air wanatoa huduma ya usafiri wa anga, lakini kuna mengi zaidi ambayo huwezi kuyafahamu. Basi leo ndo siku yako maalum ambayo Precision Air wameiandaa hususan kabisa kwa ajili ya kukuelekeza ni nini ambacho wanakifanya ili uweze basi kuzitumia huduma za Precision Air. Na haya yote yanawezeshwa moja kwa moja kupitia Barmedas TV. Siku zote sisi tunakwambia tunatangulia, wengine wanafuata. Basi nilikuahidi kwamba tukitoka break nitaenda kuzungumza na viongozi wa Precision Air ambao wao wanaitambua vizuri Precision Air kwa sababu wao ndo wafanyakazi wa Precision Air. Mimi nimekueleza kiufupi tu kwamba wana ruti za Mwanza, Mwanza Dar es Salaam, kuna Kilimanjaro, Dar es Salaam Kilimanjaro, kuna Dar es Salaam Musoma na sehemu nyingi nyingi, kuna ruti za Mtwara na nje ya Tanzania pia, Kenya, Uganda, unaweza ukasafiri kupitia Precision Air. Basi nitaweza kuongea hivi sasa na afisa masoko anaitwa Rogers William. Yeye ataweza kutoa introduction fupi kuhusiana na Precision Air. Tutaongea na watu wengi, tuanze na yeye. Habari za asubuhi.
Nzuri dadangu, jambo.
Mimi sijambo, pole na kazi.
Kazi tunaendelea vizuri tu, nashukuru sana.
Leo ni siku ya Precision Air. Naomba utupe introduction kidogo. Precision Air, what is dealing with?
Precision Air ni kampuni kubwa, tumekuwa tukitoa huduma hii karibuni miaka 20 sasa, na hii branch yetu ya Mwanza ilianzishwa mwaka 1998. Huduma zetu zimekuwa nzuri pamoja na mapito magumu ambayo kampuni imepitia, lakini imeendelea kusurvive, na huduma zetu zimekuwa ni nzuri, na wakati huu tumeona ni vema basi baada ya kuwa tunafanya biashara na wateja wetu vizuri, basi upo wakati wa kutoa ofa au kuwa promote au kuwa motivate, na ndio maana siku ya leo tunazindua promotion ya t-shirt ambayo tutakuwa tunatoa kwa kila mteja ambaye atakuwa ananunua tiketi kutoka kwenye hiyo ofisi. Kwa hii promotion tunategemea tutaianza siku ya Jumatatu, na wateja wetu wote ambao kila mmoja ambaye atanunua tiketi mahali hapa, tuna t-shirt za kutosha na tuna ofa nyingine. Sasa hivi tumeanza kipindi cha promotion, tutafanya promotion za kutosha kabisa. Kuna baadhi ya wateja wetu pia wataanza kupata free ticket kutoka kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu kutoka Mwanza, kutoka Geita, kutoka Bukoba, Musoma, kanda ya ziwa yote tunawakaribisha kwenye ofisi yetu na tutawahudumia vizuri kama ambavyo tumekuwa tukiwahudumia miaka yote.
Tuambie labda kwa hapa Mwanza, kuna mwingine hafahamu ofisi zenu ziko wapi, mwelekeze ofisi ziko wapi. Kama kweli ametoka Geita, ametoka kanda ya Ziwa, mikoa yote ya kanda ya Ziwa, afike. Akishafika Mwanza aelekee wapi?
Hapa Mwanza ofisi zetu ziko kwenye barabara ya Kenyatta Road. Kenyatta Road ni barabara ambayo iko karibu na roundabout ya jengo la CCM mkoa. Kwa mtu yoyote akifika kwenye jengo lile akitaka akiwa anakuja kwenye barabara inaelekea Samaki, kuna ofisi iko karibu na NMB, KCB au CRDB. Hapa ndipo atakapoikuta ofisi ya Precision Airways.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana, nakushukuru dadangu.
Neno lako la mwisho mwambie ni nini ambaye ni mteja wako wa Precision Air au ambaye hivi sasa baada ya kukuona anaanza kuwaza kwamba saa hizi inanibidi nisafiri na Precision Air.
Ukweli kikubwa cha kusema ni kwamba huduma za Precision ni nzuri. Unajua kuna mashirika mengi ambayo yamekuwepo hapa Tanzania, mengi yamepotea, lakini Precision imeendelea kuwepo kwa sababu huduma zake ni nzuri, na sasa hivi tunaziboresha, zitakuwa ni nzuri zaidi ili tuweze kukompiti na mashirika mengine ambayo yanaanzishwa.
Tuna tiketi takriban 100 kwa ajili ya wateja wetu wanaosafiri nasi, na tutakuwa tunapata washindi 10 kwa kila wiki kwa muda wiki 10. Na hii promotion imeanza tarehe 7 Novemba na itaendelea mpaka tarehe 13 Januari. Na katika kushinda procedure inakuwa kwamba unaposafiri, unapoenda ku check in pale counter airport, utapewa coupon, utajaza jina lako, ticket number na namba yako ya simu. Utakusanya ile coupon katika box itakalokuwa limewekwa kwenye boarding gate. Kwa hiyo utakapokusanya ile coupon zitachukuliwa na kukusanywa, na kila Jumatatu tutakuwa tunaendesha draw kubwa ya kupata washindi 10, ambao washindi 10 watatangazwa na tukio hilo litasimamiwa na bodi ya michezo ya bahati nasibu.
Kwa hiyo tutapata washindi 10 kwa kila wiki kwa muda wa wiki 10. Kwa hiyo tunawa encourage wasafiri wetu wanaosafiri mara kwa mara na ndege yetu wasiache kujaza coupon hiyo ili waweze wakajishindia ticket ya bure, na unaweza ukashinda mara nyingi mara nyingi na zaidi na zaidi. Kwa cha msingi, safiri pamoja na Precision Air, tunakusubiri usafiri pamoja nasi na promotion nyingi na nyingi zitakuja mbeleni. Kwa hiyo wateja wetu tunawapenda na tunapenda pia kusafiri pamoja na nyie. Asante sana.
Hiyo umesema ilianza tarehe 7, mmeshachezesha draw moja au bado hazijaanza?
Tarehe 7 ni Jumatatu iliyopita. Kwa hiyo draw ya kwanza itafanyika Jumatatu hii inayokuja ambayo itakuwa ni tarehe 13 nadhani.
Kwa hiyo tayari kuna baadhi ya wateja wa Precision Air wameshajaza hizo coupon na mnasubiri Jumatatu ifike ili kuchezesha hiyo draw ya kwanza.
Tayari watu wanaendelea na hiyo process ya kujaza coupon airport wanaposafiri, na ni wale ambao wanakuwa na tiketi za Precision Air. Zenye tuna kodi yetu ya Precision Air ni 031. Kwa hiyo watu wanao tiketi zenye 031 kwenye ticket namba yao ndio wale ambao wataingia kwenye draw hiyo. Kwa hiyo tunawa encourage wateja wetu wanunue ticket kupitia ofisi zetu na wasiache kujaza coupon hiyo pale check-in ili wapate kuingia kwenye draw kubwa ya kila wiki.
Sawa, hii promotion ni ya Mwanza au kanda ya Ziwa au ni Tanzania nzima?
Hii promotion ya Tanzania nzima. Kwa hiyo na ile ticket unaenda kushinda, unachagua safari unayotaka kwenda, as long as Precision Air tunaenda mkoa huo au mji huo.
Sawa. Asante sana mtazamaji, tupate break fupi, tukirejea tutaweza kuongea na watu wengine pia ndani ya ofisi hizi za Precision Air. Okay, hayo ni mambo ya Precision mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kukueleza hapo awali kwamba tunaenda break fupi. Tukirejea tutaendelea kuongea na viongozi wa Precision Air, lakini hivi sasa kwa sababu niko ndani ya ofisi za Precision Air, kuna mteja ambaye yeye ameshakata tiketi yake na hivi sasa atapata tiketi yake. Tuongee naye mawili matatu kwa sababu yeye sio mteja wa leo, ni mteja wa siku nyingi wa Precision Air. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Deogratias Ezekiel.
Unajisikiaje kuitumia Precision Air?
Nashukuru Mungu toka nimeingia hapa nimehudumiwa vizuri na tiketi zangu tayari zimeshamalizia kutengenezwa pale.
Unasafiri unaelekea wapi?
Naelekea Dar es Salaam na Jumatatu na nitarudi Jumanne jioni.
Lini? Kwa umekata go and return.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante, Mungu akubariki.
Aya, niambie unajisikiaje kwa sababu wewe umesha ya Precision Air unapata t-shirt. Na hii tunathibitisha hapa hapa kwamba haya hatunaga mambo ya sport sport, sisi tunafanya vitu kweli. Precision Air wanafanya vitu kweli. Nimevaa t-shirt ya Precision basi na mimi najihisi niko Precision. Tuambie unajisikiaje kwa sababu muda si mrefu utapewa t-shirt yako. Nadhani unaiona kwa mbali kidogo.
Ukweli ni kwamba Precision ni kampuni nzuri, inaendesha mambo yake vizuri sana. Toka nimeanza kuitumia Precision, na ni Precision ni kampuni ya muda mrefu kwenye makampuni yaliyoko hapa mjini Mwanza. Imeendesha mambo yake vizuri. Kwa kweli nimetumia kwa muda mrefu, sijakutana shida yoyote. Na nashukuru sana kwemo tena leo, na hata kama unavyosema nitakuwa pamoja na Precision.
Na unamwambia nini mtu ambaye hivi sasa yeye anafikiria anatamani kusafiri na ndege ila hajui asafiri na ndege gani?
Okay, Precision ni kampuni nzuri sana. Kwanza ndege zake zina uhakika wa safari zake, na ni ndege ambazo hazina longolongo, labda kudanganya danganya. Ni kampuni ambayo ni madhubuti. Ninasema hivyo kwa sababu ina muda mrefu hapa Mwanza ikifanya shughuli za kwenda maeneo mbalimbali ya hapa Tanzania. Ninawaomba tu hata kama kuna wengine wateja ambao wanahangaika kupata ndege, ningaliwaomba waingie Precision, wakata ndege za Precision, watapata huduma nzuri sana.
Asante. Ili kuthibitisha hayo kama yeye alivyosema kwamba Precision ya wanaga longolongo, na kuomba afisa masoko njoo Rogers, njoo umkabidhi t-shirt yake. Anapewa t-shirt yake hivi sasa. Ni t-shirt nzuri ya kiwango cha kimataifa kabisa. Sasa wewe mtazamaji ambaye bado hujaanza kutumia Precision Air, unasubiri nini? Kwa mfano mambo mazuri kama haya kutoka Precision Air, matisheti ni mazuri kwa kweli. Ameshapata t-shirt yake. Naomba Rogers ongea neno kidogo.
Basi kama ulivyoweza kumuona mteja wetu, kila mteja ambaye atachukua tiketi mahali hapa kama tulivyofanya kwa huyu ndugu, amechukua tiketi mbili, tumempatia t-shirt mbili. Ni t-shirt nzuri za kisasa ambazo tutawapatia wateja wetu kuanzia sasa.
Watapata t-shirt za namna hii.
Kapata t-shirt mbili ni kwa sababu amekata tiketi ya go and return. Kwa hiyo haijalishi, sio kwamba kwa sababu umesafiri umekata tiketi siku moja basi ukikata mbili utapewa t-shirt moja. Tiketi moja, t-shirt moja. Ukikata tatu wewe na mtoto wako na nani unapewa t-shirt kutokana na tiketi ulizokata. Asante sana, nikushukuru, nikutakie safari njema hapo Jumatatu.
Okay, asante sana. Mungu akubariki.
Amina. Mtazamaji, nilikwambia tutaongea na viongozi, lakini kwa sababu nilipata mteja ambaye ndio ameshapata tiketi yake na anatakiwa apewe t-shirt ili kuonesha kwamba haya tunayoyasema sio maneno, ni kweli yanatokea, basi ikabidi niweze kuongea na mwambie mtazamaji ambaye hajawahi kutumia Precision Air, muelekeze vizuri. Kuna mwingine saizi anatamani kusafiri na ndege lakini hajui asafiri na ndege gani kwa sababu mashirika yako mengi.
Yeah, ni kweli mimi nilikuwa nashauri tu kwamba waje Precision Air, kuna promotion ya kutosha, bei ni reasonable, nadhani ni affordable, kwa hiyo karibu wakaribie sana.
Kama ilivyo ada, ukikata tiketi unapata t-shirt, na huyu amekata go and return, anatakiwa apewe t-shirt zake mbili kwa sababu ana tiketi mbili. Kwa hiyo atakabidhiwa t-shirt yake na dada, njoo mpe t-shirt yake. Dada Deborah atampa t-shirt. Monica, yes, yeah, okay. Monica atampa t-shirt yake. Yeye ameweza kuipata kaka hapa baada ya kukata tiketi yake kuelekea Kilimanjaro. Anaenda zake Kilimanjaro, anapata tiketi na tiketi yake hii hapa. Kakata go and return na t-shirt lake lingine atalipata tu kwa sababu ya kuharakisha, tuna mambo mengi ya kufanya, lakini pia kukujulisha au kukuaminisha wewe mtazamaji kwamba yanayosemwa sio maneno ila ni vitendo, na ndio maana tunafanya haya. Tunaongea na baadhi ya wateja, wateja wako wengi sana humu. Wewe kama una mpango wa kusafiri kutumia ndege unachelewa, njoo Precision Air, kata tiketi yako upewe t-shirt. Alafu sio hilo tu kaka. Hapa kaka ukienda ukishafika pale atajaza coupon. Atajaza kuponi, yawezekana Mungu akamjalia akashinda Jumatatu na akapata tiketi yake nyingine bure kabisa. Hayo ndio mambo ya Precision. Asante sana, nikutakie safari njema.
Asante sana, asante sana.
Haya, dada anataka kuongea hapa, karibu.
Napenda kumkumbusha kaka, kwa kuwa ameshapata tiketi yake, siku unayosafiri ukifika check in pale airport usisahau kujaza coupon yako ukaisubmit pale pale kwa customer service pale airport. Alafu kila Jumatatu tutakuwa tuna draw ya watu 10. Tutapata watu 10 washindi wa ticket kuenda sehemu yoyote ambapo Precision Air inakwenda. Kwa hiyo tunategemea siku moja tutakuona kwamba wewe ni mmoja wa washindi wetu. Asante sana.
Mambo ya Precision Air hayo, mpenzi mtazamaji. Basi kama na wewe ndio kwanza unategemea, unatarajia kuja kujiunga au kutumia Precision Air, nikwambie kwamba usisahau kama dada alivyoweza kumkumbusha mteja pale, ukishapata tiketi yako kuanzia toka Jumatatu ya tarehe 7 haya mambo yameanza. Kama umekata tiketi yako leo, ukifika airport yawezekana mama, unajua haya mambo yako mengi, ukafika pale ukafanyiwa figisu figisu wasikupe kuponi yako. Naomba ukifika pale dai kuponi na tiketi yako, ukifika pale wakupe kuponi pale. Ukishafika airport jaza kuponi yako ili uweze kuingia kwenye mchakato mzima wa kupata washindi 10 kila Jumatatu. Karibu sana. Mteja mwingine yuko hapa pia na yeye atatuambia. Na naomba ukae hapa. Naomba ukae hapa ili tuweze kuongea vizuri. Habari za asubuhi.
Njema kabisa, habari zaidi.
Habari zangu nzuri. Unasafiri kuelekea wapi?
Actually kwa leo hivi sisafiri, lakini nilikuwa nataka kufanya mpango ya kusafiri wiki ijayo, lakini kwa leo nilikuwa natuma mzigo Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeshafika hapa, mzigo wangu nimekwisha mpatia mhusika pale, na nafikiria huu mzigo utasafiri salama. Nategemea kwamba wataupokea kesho Dar es Salaam.
Okay, unaondoka kesho huo mzigo.
Mzigo unaondoka kesho, ndio.
Wewe ni mteja wa Precision Air, unaizungumziaje Precision Air?
Precision nimeitumia sana kwa sababu hasa nakaa Kigoma na nimekuwa nikipanda kutokea Kigoma kwenda Dar es Salaam, na kwa kweli huduma yake ni nzuri. Alafu ni siku nyingi nimeanza kuitumia Precision, zaidi ya miaka nafikiri tangia labda ilivyoanza kusafiri nimekuwa nikiitumia na nimesafiri nayo
Hapa Mwanza ina takriban kama miaka 18 hivi naelekea 19.
ya karibu katika kipindi chote hicho nimekuwa nimeitumia na nimewahi kuitumia hata kwenda nje. Yeah, wakati ule iko na muungano na Kenya Airways, niliwahi kuitumia hata kwa kwenda wapi mpaka Zambia. Yeah, kwa hiyo nafikiria huduma zake ni nzuri kwa kweli, nimekuwa nikizifurahia.
Unamwambia nini Mtanzania ambaye anakutizama hivi sasa anatamani kusafiri na ndege ila hajajua bado achague ndege gani?
Yeah, Precision kwa kweli ni wako vizuri. Kwa hiyo nawashauri wateja, jaribuni kwa kweli Safiri na vyombo vyetu kwa sababu hivi ndivyo vyombo vyetu vya hapa nchini. Jaribu kuvitumia, vipeni nguvu, waunge mkono.
Nikuulize swali, umesha kusafiri na ndege nyingine tofauti na Precision ila usihitaje jina?
Ya, nimewahi kusafiri na ndege nyingine.
Naomba nipe utofauti kati ya ile nyingine na Precision.
Hakika Precision ni nzuri kwa sababu kwa kweli walikuwa kwenye kukeep time ilikuwa ni nzuri, walikuwa na uhakika. Kwa hiyo nilifurahia sana kwa sababu wakati wote nilikuwa inakuwa in time, sikuwa napoteza muda.
Sawa. Precision iko on time. Asante baba, nashukuru.
Asante sana.
Precision Air iko on time, wao hawanaga muda wa kuchelewesha chelewesha, mara safari imeahirishwa, utaenda saa 7, ulipanga kuondoka saa 2, unaondoka saa 7, amnaga hizo. Wateja ni wengi mtazamaji, wateja ni wengi sana, lakini kwa sababu ndo Precision Air yenyewe, ndo promotion ya Precision Air yenyewe, sisi hatuna budi, lazima tuongee nao ili waweze kukuaminisha wewe kwamba kweli Precision Air is the best in Tanzania. Karibu sana mteja mwingine hapa tuweze kuongea na wewe. Kama umekata tiketi yako basi uweze kujipatia t-shirt. Habari yako?
Saa nzuri, habari.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Obedi Urio.
Obedi, niambie, upo ndani ya ofisi hizi, ni mteja wa Precision Air, si ndio?
Yeah.
Unajisikiaje kuitumia Precision Air?
Yeah, najisikia vizuri maana hata wakati natoka Dar es Salaam nilikuja na Precision Air. Yeah.
Uliingia lini toka Dar?
Niliingia Jumamosi.
Uliingia Jumamosi.
Yeah.
Okay. Sasa hivi umekuja kufanya nini?
Ah, nimekuja kwa ajili ya biashara zangu, lakini sasa hivi nimekuja kukata tiketi kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam pia.
Nataka urudi Dar.
Yeah.
Okay. Sawa, basi utapata t-shirt yako, maana saizi kuna promotion, ukikata tiketi unapata t-shirt.
Sawa.
Unalijua hilo?
Nalifahamu hilo. Sawa.
Basi naomba wahusika mniletee t-shirt kwa ajili ya kaka hapa, kwa sababu ameshakata tiketi yake, ipo kwenye process.
Ah, of course, yani nimekuja kuulizia maana nategemea nitaondoka jioni. Nilikuwa nataka niondoke saa 10, akaniambia mna ndege saa 10.
Okay.
Akaniambia saa 2, saa 2 siwezi kuondoka saa 2.
Kwa hiyo utaondoka.
Itabidi niondoke kesho. Kwa hiyo nitakuja kukata tiketi kesho asubuhi.
Sawa, ukisha okay, sawa. Basi kesho ukikata tiketi yako usisahau kudai t-shirt.
Yeah. Okay, no problem.
Sawa. Mwambie Mtanzania ambaye anajiuliza mpaka saa hizi ni ndege gani atumie akitaka kusafiri kwa kutumia usafiri wa anga.
Of course ni Precision Air. Precision Air ni wakongwe, ni wa muda mrefu na kwa kweli wana huduma nzuri. Mimi tangu nimeanza kusafiri na Precision Air sijawahi kujutia. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania ambao wanasafiri na usafiri wa anga wajitahidi sana kufanya booking na Precision Air, wataenjoy. Na wale ambao hawajawahi kufanya wajaribu kuingia kwenye.
Usiondoke Precision Air kwa sababu wanakufahamu wewe ni mteja wao siku zote, wameamua kukupa tu t-shirt ili kesho ukija usiwadai. Naomba t-shirt yake mletee.
Wow, thank you.
Kaa hapa. Ya, anajipatia t-shirt yake hiyo nyeupe nzuri kabisa. Yeye ni mweusi, nadhani atapendeza zaidi kwa sababu black and white.
Nakushukuru sana. All the best. Asanteni sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Hayo ndio mambo ya Precision Air jamani. Unataka nini tena mpenzi mtazamaji wa Barmedas TV? Wewe Mtanzania, mkazi wa Mwanza, mkazi wa Geita, Musoma, maeneo mbalimbali yote ya kanda ya Ziwa, popote pale Precision Air ndio niseme shirika linalotoa huduma ya usafiri wa anga vizuri kabisa. Is the best in Tanzania. Kama ulivyoweza kuwasikia, mimi sisemi kwa sababu msimkaona kwa sababu nimepata t-shirt nimeanza kuwapendelea, basi nimewaacha waseme wao wenyewe wanaotumia hii shirika kwa ajili ya kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine. Tuende break fupi, tukirejea tutaweza kuongea na viongozi wengine pia tupate kujua masuala mazima ya ukataji ya tiketi yako vipi, ofisi umeshaelekezwa ziko wapi, ni mitaa ya barabara ya Kenyatta hapa karibu kabisa na CRDB Bank mkabala na Mwanza Hotel. Basi nadhani utapajua, lakini atakuja mtu kutuelekeza vizuri utaipataje tiketi. Ukishinda kuja hapa utaipata wapi tena? Studio. Always Precision Air, they are on time. They keep time. Kwa sababu always time is money. Kwa hiyo nilikwambia nitaongea na viongozi au wafanyakazi wa Precision Air walioko katika ofisi za hapa Mwanza kwa ajili ya kuweza kutoa ufafanuzi vizuri kabisa kuhusiana na Precision Air. Tumeongea nao wawili, baadaye tukaongea na wateja. Hivi sasa niko na dada hapa na yeye pia atatuambia majina yake na anahusika na nini hasa. Mambo?
Poa, naitwa Grace Masuki.
Grace, tuambie wewe unahusika na nini hapa?
Mimi ni afisa mauzo. Yes.
Unahusika na mambo ya utoaji wa tiketi. Sawa. Tuambie Precision Air bei zake zikoje kwa Mtanzania?
Kwa one way ticket Mwanza Dar ni 235,000. Round trip inakuwa ni 337,000. Yeah.
Kuna watu wengi ambao wanatamani kusafiri na Precision Air. Yawezekana ametingwa na majukumu mengi, hawezi kufika kwenye ofisi hizi kwa ajili ya kuweza kujipatia tiketi yake. Anaweza kuipataje kwa njia nyingine tofauti na kuja hapa yeye mwenyewe?
Kuna namba yetu ya simu ya mauzo ambayo ni 0742737400. Anaweza akapiga simu akasema yeye anataka kulipia kwa njia gani, akatuma na email address, tiketi yake inamfikia pale ambapo yupo.
Irudie hiyo namba ili mtu kama alikuwa mbali, naomba uchukue peni na karatasi yako uweze kuandika namba hiyo. Kama wewe uko busy una majukumu mengi, lakini unatamani kusafiri na Precision Air na huwezi kufika kwenye ofisi hizi, unaweza ukapata tiketi yako pale ulipo kwa kuwasiliana nao kwa namba hizi hapa.
Ni 0742737400.
Kuna promotion saizi kwamba mtu akinunua ticket anapata t-shirt, na sio t-shirt peke yake. Akishafika pale tena airport atajaza form sijui nini, atajaza pale aweze kuingia kwenye ile draw moja kwa moja ambayo Jumatatu ndio inakuwa inafanyika kila Jumatatu. Unamwambia nini sasa mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, ni mteja Precision Air, mwingine anafikiria kwanza kuitumia Precision Air?
Nachoweza kumshauri mteja, karibu sana Precision Air, tutakuhudumia ipasavyo. Kuna free ticket ukinunua ticket, kuna free t-shirt, unapata huduma kuanzia unaanza safari yako mpaka unamaliza safari yako salama kabisa.
Asante sana, nikushukuru.
Haya, asante.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia dada hapo, yeye ndio anayehusika na masuala mazima ya uuzaji wa tiketi, anakupatia tiketi. Na nikukumbushe tu, usisahau wewe kama umekuja leo hapa siku hii ya leo hapa ninapoongea mimi niko ndani, lakini kule nje road show inaendelea. Kuna vijana wengi sana, timu nzima Barmedas TV wako pale nje wanafanya promotion. Kwa hiyo karibu sana pale, utapata vipeperushi, utapata taarifa zote nyingi kuhusiana na Precision Air, na kama haujaridhika basi ukiwa pale nje unapata fursa ya kuingia ndani moja kwa moja kuweza kuongea na wahudumu wa Precision Air waweze kukupa taarifa zaidi, kukuelezea mengi zaidi kuhusiana na Precision Air. Basi na leo hii ndio tumezindua rasmi promotion hii ya kugawa ticket, kugawa t-shirt kwa atakayenunua tiketi. Kwa hiyo ukija hapa ukanunua tiketi yako moja, uko na mke wako, nyingine zinakuwa mbili, basi utapewa t-shirt mbili. Ukifika nyumbani umpe unapomkabidhi tiketi yake, kwa sababu ameshaangalia Barmedas TV. Na mimi nakwambia wewe ambaye umemtuma mtu labda ameenda kukata tiketi na wewe akukatia kwako, wewe akifika tu nyumbani mdai t-shirt yako, kwa sababu hapa mtu anayefika hivi sasa akishakata tiketi yake anapewa na t-shirt. Ukipata tiketi, ukikata tiketi moja unapewa t-shirt moja, ukikata tiketi mbili unapewa t-shirt mbili. Hiyo ndivyo ilivyo katika promotion hii ya kupata ma-t-shirt, lakini pia kuna promotion ya kupata tiketi bure, na promotion hii unaipata utakaponunua tiketi yako ukapata t-shirt yako hapa ofisini. Ukienda airport, ukifika pale utajaza fomu ambayo hiyo fomu itakuwezesha wewe kuweza kuingia moja kwa moja kwenye draw ya promotion ya kupata tiketi bure kabisa. Ukifika pale utajaza hiyo fomu, utaacha pale, zitakuja zizungushwe siku ya Jumatatu kwa ajili ya kupata washindi 10. Wote mtapata tiketi bure kabisa kuelekea sehemu yoyote ile, destination yoyote ile ambapo Precision Air wanaenda. Unataka kwenda Mtwara, unataka kwenda Musoma, unataka kwenda Kenya, unataka kwenda Zanzibar, kokote kule, ili mradi tuwe ni mshindi, utapata tiketi yako bure na utajichagulia mwenyewe unataka kwenda lini huko katika hiyo safari ambayo utakuwa umepata tiketi yako ya bure kabisa. Hii ndio Precision Air. Mimi naitwa Rehema Evans na hii ni Barmedas TV. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hujachelewa, ndo kwanza tunaanza. Hapo nje ya ofisi za Precision Air Road Show inaendelea. Vijana makini wako pale, Steve Bugumba yuko, Fauzia mtoto wa Hamisi pale, wapo wazee wa comedian, best of comedian wako pale. Ukitaka kucheka sogea sogea pale. Lakini sisi lengo letu ni kuweza kukuelezea wewe nini Precision Air inafanya au ni kitu gani ambacho Precision Air ina deal nacho kabisa. Ni Barmedas TV, sisi tunatangulia siku zote na wengine wanafuata. Muda si mrefu nitakuletea mtu mwingine tena tuweze kuongea naye, tuweze kujua mengi mengi zaidi kuhusiana na Precision Air. Nikurudisha nje kwenye road show ukapate kujua kinachoendelea.
个啦，一手，那个手，回家上，上古一个，张开因为，这是我讲金钱轻功哦，金钱轻功哦，给，你好，你好，干我讲，怎么了？
Anasema wote ambao mlioko kwenye magari mnasalimiwa sana. Yule ambaye pia ni Mchina anasema kaungua na bomu naye.
Bwana Mchina Fauzia anasema umchukue mkakae pembeni muongeze kiutu uzima.
Nimekuwa nikikuelezea hapo nyuma, nimekuelezea mengi sana kwamba promotion yetu inahusisha pia ununuaji wa tiketi.
Na kwenda moja kwa moja kumwachia MC mwenzangu hapa Steve.
Ukinunua tiketi moja unapata t-shirt moja, ukinunua tiketi mbili unapata t-shirt mbili. Kadi, yani namba za tiketi ulizonazo ndio namba ya t-shirt utakazopewa. Basi niko hapa na mteja mwingine, atajitambulisha majina yake. Hi.
Hello.
What's your name?
My name is Janusz Mahota.
Mahota. I heard that you have bought 6 tickets.
Yes, I bought 6 tickets from Precision.
Are you with your family or friends?
No, it's a kind of an organization.
Okay, so an organization. Which organization?
It is kind of a church organization. It's a Catholic church.
Where are you flying to?
And actually, we have a meeting, so the people will be flying from Kilimanjaro to Mwanza and Mwanza to Kilimanjaro.
Okay. There's a promotion. Precision Air are having a promotion now. When you buy one ticket, you get one T-shirt. And because you have bought 6 tickets, you are going to get 6 T-shirts. How do you feel?
Oh, very nice. Also, we'll be promoting now. Actually, I didn't know I put also yellow T-shirt like today, so I think it was Bahati Nzuri. So actually, I'm very happy.
Yeah.
Thank you very much. So,
Okay, yeah, just tell anything, anyone who is watching you now and he thinking on which kind of aircraft to fly with. Tell him or her anything.
Yes, take Precision Air.
Okay, so time now you are going to receive your t-shirts because of that, because of the ticket you have bought.
Thank you. Thank you.
Naomba t-shirt zake.
Oh, thank you. Oh, there's plenty, plenty.
6 t-shirts, 6 t-shirts.
Oh, plenty, plenty, very good.
No, let us count them.
Thank you.
1,
One, yes, two,
2, 3,
three. Oh, 4,
4, 5, 6.
6. Beautiful. Thank you very much.
What color do you like here?
Oh, both are nice. I like yellow.
What are Can you put this yellow?
I like white. So, funny.
Can you put on this?
So, will it fit me?
Oh, I think it will.
It will.
Yeah, just put it. Avae t-shirt yake, kavaa njano, kwani asiondoke na njano ya Precision Air? Kwa hiyo lazima aondoke na njano yake ya Precision Air. Alikuja na njano imeandikwa African, let me read.
Africa.
Okay, African Rhythms. Ataondoka na yellow yake yenye Precision Air. You look very, very nice.
Thank you very much. Thank you.
Okay, thank you so much. Here is your t-shirt.
Lovely. Thank you.
You are welcome. Hivyo mtazamaji, kama unavyoweza kuona jamani, hizi sio mbwembwe, sio maneno, sio longolongo. Watu wanaondoka na t-shirt zao. Umemwona mtu anaondoka na t-shirt zake 6. Na naomba kuongea na dada aliyeweza kumhudumia huyu mteja akampa tiketi zote hizo 6, pamoja na kuweza kumgawia hizo t-shirt. Violet, yeye ndio aliyemhudumia mteja huyu ambaye ameweza kukata tiketi zake 6. Alafu nilisahau kumwambia, naomba Violet atamwambia kwamba asisahau akifika pale airport aandikishe pale assign form yake ili aweze kuingia kwenye draw moja kwa moja. Yaani wote pamoja na wenzake hao 6 ambao wanasafiri kuelekea Kilimanjaro, wataenda Kilimanjaro na watarudi tena, waweze kuingia kwenye hiyo draw ya moja kwa moja ambayo itakuwa ikiendeshwa kila Jumatatu. Yaani kila wiki siku ya Jumatatu inachezeshwa ili waweze kupatikana washindi 10 ambao washindi hao wataweza kupata tiketi ya bure kwenda kokote kule ambako ndege za Precision Air zinaenda. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba matangazo haya yako moja kwa moja kupitia Facebook. Unaweza ukaingia Facebook ukaandika tu barmedas.tv HD. Unaweza ukatupata YouTube kwa kuandika Barmedas TV HD, lakini pia unaweza ukatupata YouTube www.barmedas.tv. Unaweza ukapata matangazo yetu hapo. Kwa hiyo kama upo labda uko ndani unafanya kazi zako, unataka kutoka sasa, uko kwenye daladala, unatamani kuendelea kuangalia haya yanayoendelea hapa katika promotion hii ya Precision Air, basi unaweza kututafuta katika mitandao hiyo ya kijamii. Hivi sasa ninavyoongea matangazo haya yako live kabisa Facebook. Mimi namsubiria Violet niweze kuongea naye kwa sababu yeye ndio aliyemhudumia kaka pale aliyeweza kushinda tiketi zake, ameweza kushinda t-shirt zake 6 baada ya kununua tiketi 6 kuelekea Kilimanjaro. Na atatoka Kilimanjaro pia watarudi Mwanza. Haya ndio mambo ya Precision Air, na unaambiwa jamani, chagua Precision Air. Wewe kama uko nyumbani unatamani sana kusafiri, hujawahi kupanda ndege, unajifikiria jamani, siku nikipata hela mimi nipande ndege, nipande ndege gani? Usiwaze, usiumize kichwa. Jibu lako ni Precision Air, wala usihangaike kujifikiria sana kwamba sijui hivi Sitaki kuwasema wengine. Hivi ndege A ina nini? Ndege B ina nini? Ndege C ina nini? Usiwaze. Kila kitu kizuri kiko Precision Air. Kwa hiyo chagua kutumia Precision Air leo kama ulikuwa bado hujaamua, na kama wewe ulikuwa ushaamua kutumia Precision Air, basi mimi nakwambia wewe ni mtu wa juu sana, wewe ni mtu mkali sana, wewe ni mtu ambaye unaelewa ni nini cha kufanya katika masuala mazima ya kujali afya yako, kujali huduma nzuri, kujali kila kitu kizuri kwako, kwa sababu vitu vyote vizuri vinapatikana Precision Air. Turudi huko roadshow mara moja, alafu tukirudi nitaweza kuongea na Violet ambaye ameweza kumhudumia mteja wa Precision Air aliyeweza kujishindia t-shirt zake 6. Twende nje kwa ajili ya roadshow.
Wako hapa na huyu ni kati ya dada ambaye anafanya marketing vizuri, kama unavyoona anakuja kuchukua karatasi zangu hapa, amechukua kama nyingi hivi.
Tunawalenga hivi leo. Niambie watu wa
Actually ni kwa kila mtu, kwa sababu usafiri uko kwa kila mmoja. Ni mtu yoyote anaruhusiwa kupanda, either you are low, either you are high, ni kwa mtu yoyote. I mean Precision hawachagui, ni mtu yoyote yule anapanda katika usafiri wao.
Ukisema kupanda wa maisha ni kupanda.
Kupanda ndege, I mean kukwea pipa.
Sawa. Blaza, mambo?
Safi.
Kabisa, njoo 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 njoo. Ushawahi kupanda ndege?
Ndio.
Lini umepanda?
2009.
Sasa nakupa hiki kipeperushi, unaweza ukapata bahati yako ya kupanda ndege tena. Karibu. Bana, tuko live on Barmedas TV, lakini kama nilikwambia mwanzo hivi tuko live kabisa kupitia Facebook. Tunatumia jina letu kabisa zuri, utakayotupata Facebook ni barmedas.tv HD. Sisi kazi yetu ni kukupiga mateke ili upate kuenjoy. Barmedas watakula wengine wanapata, lakini sasa hivi tupo hapa Precision Air. Maeneo haya, kama uko nyumbani au uko sehemu yoyote maeneo haya, njoo hapa utatukuta hapa Precision Air maeneo haya, tutakaa kuenjoy vizuri. Blaza, mambo vipi? Unasafiri usafiri? Acheni utani bana. Dada, asante sana maana umeshaonekana live hapo ulipo. Ila endeleeni kukuja ili tupate the best, the best, the best, the best. Eva, unacheka nini sasa?
Sawa, kisizinyewa, kan kanganyewa, jiziyu. Ka kiumbe hai, hai, kam kam, kiumbe hai. Kiumbe hai, sinyawa. Heji masa, kije sinyawa, kengenyiza, ka wangenyizinyawa, wiziya.
Amezungumzia nini? Kiswahili kidogo.
Ka Kiswahili, kichizize, professional hea. Ni huduma kwa wateja. Na mwaka huu, mwezi huu, mwezi wa ofa, ukija kuchukua tiketi, wapata ofa, unapata zawadi, unapata everything. So unawaambia nini wewe watazamaji? Wanakutazama mpaka China.
Unajua hawa Wachina ambao wamelowea huku Bongo, alafu bahati mbaya wakawa wamenenepa hivi, waga hawanenepeshi na vyakula kama samaki hapana, nyama hapana. Chakula chao kikubwa ni mabondo hawa. Bwana, hongera sana bwana. Umeweza kuwa Mchina mzuri.
Tanzania, kwa Tanzania ukisema Mchina ni madada zetu wenye hizi, umeelewa eh? Sasa anafurahia tu kuitwa Mchina, elewi.
Huyu unaweza kawa ni Mchina ambassador. Yaani madada zetu wale wale wa Mchina wale wanakuangalia sana wewe. Si ndio? Sawa, sasa kama ambavyo inavyokuwa hapa tuko katika promotion kubwa sana ya Precision Air, huduma bora kabisa ya usafiri wa anga. Sawa eh? Ambao nani Rekadia? Dada Rekadia, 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 wherever you are, tunakuita hapa. Unaona bwana? Kama ambavyo unaona tumependeza kwa hivi. Unaangalia kabisa kutoka Barmedas TV hapa tuko katika promotion kubwa ya Precision Air. You are why we fly. Kiingereza hicho bwana, lugha ya watu, msinilaumu mimi. Unaona bwana? Lakini siko peke yangu hapa, niko na Mchina Black, Black Mchina Mayala Yala, niko na pia na Headmaster mchunguzi wa mambo. Hapa naongea ni classic fun guy kiume hai, mzee wa kutafuna na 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 na. Au sio eh? Sasa tunaenda sawa.
Hii huduma bana haikubagui, haibagui wewe ni mweusi, haibagui wewe ni mweupe, haikubagui wewe ni mrefu au mfupi, haikubagui wewe ni Mchaga, Mkuria, Msukuma, Mrangi, Mjaruo, eh? Kila kabila, wote wote, dini zote, nini nini, hii ofa ni kwa ajili yako wewe. Wewe nisikiliza na kulitazama au vipi? Eh? Sasa twende sawa. Ngoja kwanza nipige story mbili tatu hapa na mwalimu mkuu wangu hapa. Naye ni classic fun guy anaitwa Headmaster. Headmaster, wanasema saizi ni good morning au
Kwa sasa hivi wanasema good mchana.
okay. Good mchana ling.
We are good mchana to you.
Yeah, I'm crazy so much. How are you?
I'm so crazy and
Haina shida. Sasa ngoja kidogo tumpe mic hapa jamaa atuambie nini kinachoujiri hapa, alafu tunaendelea zaidi. Nipo hapa hapa, usiondoke.
in fact ninapolitazama hili utakapokucha hapa hivi, ni lazima kwanza utachisorea sawati. Wakati unaelekea airport pale, hii ndege ya Precision ni tofauti kabisa na ndege zingine. Zile ndege zingine kupanda ngazi zake ziko juu sana. Yaani unanyanyua mguu hivi ndio unapanda. Lakini hii ukijiona kwamba mguu wako uko mbali, ukisogeza tu kidogo hivi, karibu tikana kupeka iga mpaka ndani. Ukifika unakaa unatulisana, eh? Unaweza kupata raha yoyote. Unasogea hata mtu anakuja pale anakuuliza unatumia chai gani? Ukipenda unamwambia natumia chai ya stiki, au unamwambia natumia kichuri. Hata kichuri kinapatikana mle Precision Air, Hata motori, vyote vyote vinapatikana mle. Kwa hiyo karibu sana ujionee mwenyewe hapa kabla hujaenda airport, uchukue burudani hapa ya tiketi ambayo ina ofa za kutosha na waleta sawati. Hata mama boke mwenyewe mke wa kiumbe hai, kiumbe ambacho kinapumua, ameshaingia, amechukua tiketi yake na soon as possible, soon as possible, Kiingereza na jaribu. Soon as possible ataning'inia bure na Precision Air kuelekea kule wapi, kule Tanzania ilikoanzia kule wapi?
Another one for the ladies. South is all. Yeah, baby. Touch me, baby. Tulipokuwa Brimo, ulisema umeninoki, nikakuseti kwa Odijo, tukaingia seko, adolezi kanipanda, nikakubusu kwenye basta, yeah. Tukaingia kampo, nikasema nakupenda, ukasema unasoma, bado nakuona daily, looking fly na kufeel even more. Ooh, I wonder what I'm gonna do if you ever walk out the door.
Bado we ni yule yule, bado nakufeel baby vile vile. Bado we ni yule yule, bado nakufeel baby vile vile. Ukiwa mbali nakonda sana, nikikuona ninapagawa. Bado we ni yule yule, bado nakufeel baby vile vile. Love is a strong thing, strong thing, strong thing. My love is a strong thing, strong thing, strong thing. Tukamaliza kampo, nikaanza kuimba, ukapata kajobo downtown, tukapatana tao, you are looking very sexy, tukawasha kavodo, ukawa tipsy kidogo, ukasema unanipenda na huwezi kuniacha, tangu zamani ulinipenda ila huku.
The best traveling stuff. Sisi tunasababisha wewe usafiri sehemu yoyote unayotaka kwa bei nafuu kabisa kutumia usafiri wa ndege. Wengine wameshindwa kukupa hiyo, lakini sisi tunakupa, tuko hapa, tuko live kabisa. Lakini nataka niongee na Bimdash mmoja hivi. Mambo, umependeza sana.
Safi, mambo. Asante, asante sana.
Kwani umependeza hivi lakini?
Sijui.
Okay,
Nimezaliwa Tanzania, ndio maana nimependeza.
Okay, watu wengi sana, huu ni mwezi wa 12, watu wengi wanataka kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, kitu ambacho kinasababisha watumie mabasi kwa sababu wanaamini watu hawawezi kusafiri kutumia usafiri wa ndege kwa sababu ya bei. Unawaambiaje kwa Precision Air?
Tunawaambia kwamba we are trying all our best to give you the best prices possible. Pia tunatoa service mzuri, customer service, na sasa hivi tumeingia na promotion mbili. Tuna two promotion, two different kind of promotion. One promotion is about the t-shirts, kwamba ukinunua tiketi moja unapata t-shirt moja. So if you buy 5 tickets, you get 5 t-shirts free. It keeps going on. It's for 2 weeks, this promotion. Alafu kuna promotion ingine imetolewa Dar es Salaam head office. Hiyo promotion ni kuhusu kwamba kama mteja anasafiri, anapewa form at the airport. They have to fill this form and then his name goes for the lucky draw for the free ticket. Sasa kama akiwa lucky anapata one ticket free kwa bure. Kwa hiyo sasa hivi tunatoa all these promotions kwamba tujitahidi that clients, they are happy with our service na kwamba continue, they keep coming to our office, they keep buying from us. We are trying to do all our best to give them the best price, the best services and the promotions also.
Okay, what made you to do this?
It's a business, everyone wants a good business and we want to do everything best. We want to try all our best to make our clients happy and to make them feel comfortable kwamba every time they come to our office, they buy tickets from us, they are happy. Once they leave the office, they are happy, they are fully satisfied with our services, with our prices, and just to attract them, to tell them that we are there. It's like they are why we fly. So it's like we are trying to give them all the best. They should not complain that the flights are very, I mean, the prices are too high, that they cannot fly. So we are doing all this to make our clients happy and to make sure that our services are spreaded and people, they can continue coming, buying tickets from us.
Is it true that you don't look at classes of people, maybe poor or rich or what?
No, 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 no ways. For us, all the clients, they are same, either it's poor or rich, whatever. And the prices are based on not the people, they are based on the availability of the flight. So if a person is poor or rich, our services are same to all the clients. If they enter in our office, we provide all the best services to either it's a poor client or rich client. So for us, the clients are all the one, they are same. We don't do like any kind of differences. We don't keep any differences with our clients. We treat all of them equally.
Okay, we have seen people coming in with other clothes and going out with some other clothes. Why? Do we have somewhere to change or what?
Actually, we don't have any specific room to change, but when they are coming inside, they are looking for the tickets. And we have the promotion right now kwamba if wakinunua ticket moja, wanapata t-shirt moja bure. So when they are coming inside, they are with other clothes. But in case if they buy the ticket, wanapata free t-shirt. So they are getting excited and they just want to change straight away the new t-shirt. So wakiingia ndani, wanapata tiketi, wanapata t-shirt. Wakitoka hapo nje, they are with Precision t-shirt already. Yeah.
Yeah. Thank you. Sasa msizani na mimi nimeingia ndani nikatoka na t-shirt. Because mimi nimekuja hivi hivi originally. Thank you. Thank you so much.
Welcome. Thank you. Bye-bye.
Bana, huyu ni mmoja wa watu ambao wamesababisha sisi tuwe hapa. Precision Air wanakuambia fly with me, with us, with all of us. Tunataka kufly. Mimi nachotaka ni kwamba mjue kwamba hatuna classes za watu. Mtu yeyote tu unaweza ukafly na Precision Air na pia ukaenjoy. Tufanye hivi, twende tuka have break. Ukirudi utatukuta hapa Barmedas TV, tunatangulia, wengine wanafuata, lakini tuko live kupitia Barmedas TV, lakini pia utatufollow vizuri kupitia Facebook yetu barmedas.tvhd, utapata kila kitu live. Kama uko nyumbani na unataka kujiona, pita hapa. Kama bosi alitaka kupita hapa, kiroho safi, pita hapo utajiona kiroho safi. Tupate break, ukirudi utanikuta hapa. I'm waiting.
Na karibu tena katika Barmedas TV. Jina langu ni Faith, lakini kama mnavyoona tuko hapa Precision Air. Nimekutana mama mmoja ambaye naye ametoka ndani. Habari mama?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Unaonaje huduma za Precision Air?
Huduma zake ni nzuri, za haraka wala hukawii.
Umesikia promotion yao na kila kitu amekuelezea?
Wamenielezea.
Unazionaje promotion zao?
Ni nzuri.
Zinasababisha mtu yoyote asafiri na Precision?
Zinasababisha mtu unaweza ukabadili badala ya kusafiri huku ukaja huku.
Unawaambiaje watu wengine ambao wanahisi kwamba usafiri wa ndege ni wa gharama sana kuliko wa basi?
Usafiri wa ndege sawa ni wa gharama, lakini mtu ukijipanga unaweza. Ni kujipanga tu na kuamua nisafiri kwa usafiri wa namna hii.
Okay. Asante sana mama.
Asante.
Una umepewa t-shirt?
Nimepewa tisheti.
Jamani, mbona hujavaa mama?
Nimeambiwa nije kwanza alafu nirudi.
Aha. Asante sana. Precision Air. Nimekutana Bimdash, mambo vipi? Uko ndani vipi?
Poa. Uko fresh.
Kabisa.
Yeah.
Ehe, unaonaje watu, mwitikio wa watu na kila kitu?
Mwitikio watu ni mzuri na huko ndani watu kama unavyojua huko ndani ndo kuna kila kitu. Huko ndo kuna wahudumu wote. Yaani kama watu wanaogawa vipeperushi huku nje, timu nzima ambayo iko hapa kwa ajili ya kufanya promotion. Hujaelewa chochote, basi ukiingia huko ndani ndo kila kitu. Basi huko ndani mambo ni mazuri, watu wanazidi kununua tiketi zao, watu wanazidi kujishindia matiketi. Mimi ni machuma, mimi siongee, mtazamaji mwenyewe amewaona. Watu wamepata ma-t-shirt yao, watu wamepata zile tiketi zao.
Wow.
Ukifika pale airport unachotakiwa kufanya ni kujaza, unapewa coupon, unaijaza. Ukishaijaza ile coupon unaingia moja kwa moja kwenye draw ya kuweza kujishindia pale, kwa sababu kuna tiketi 100 za bure ambazo utazipata endapo utanunua tiketi.
Wow.
Ukishanunua tiketi ukifika pale airport, cha kwanza yani hili natakiwa kumbuka, wewe sasa unasafiri wewe.
Ehe, lazima niende da nani, si unajua mwezi wa 12.
Ehe. Kwa hiyo utakuwa na matisheti mawili, si ndio?
Ehe.
Ili ulilovaa, ukishanunua tiketi yako, cha kwanza kabisa usisahau kudai t-shirt kwa sababu hii ni promotion, ma t-shirt yapo, inawezekana mhudumu si bado hujakata tiketi, ushakata.
Itabidi nirudi ndani. Kumbe sijakata.
Ukishakata tiketi ndio utapewa t-shirt. Kwa hiyo inawezekana mhudumu akisahau akapitiwa, naomba umkumbushe akupe t-shirt yako, ni haki yako kwa sababu ukikata tiketi unapewa t-shirt. Sawa eh? Alafu ukishapewa ile t-shirt unaondoka na tiketi yako. Siku unasafiri ndio unaondoka, si Jumatatu, Jumatano, Juma ngapi? Unafika pale airport, pale ukifika unaomba kuponi. Kama una tiketi yako ya Precision Air, omba kuponi, jaza kuponi, unaingia moja kwa moja kwenye draw. Basi Jumatatu wanakuja pale, wanazichezesha wewe, wanazizungusha zungusha.
Unapata zako tiketi.
Wakapatikana watu 10, alhamdulillah, na wewe ukawemo shoga yangu. Basi unapewa tiketi bure.
Wote mnaenda da. Umeona, wote mnaenda da, yani wote wewe, Eva, Blaza Simba, Boss Moin, mnaenda da na kurudi. Yaani mnaenda tu mkifika mnarudi.
Ndio hivyo, utapewa tiketi yako bure, utaenda popote unapojisikia kwenda. Unataka kwenda Mtwara?
Mama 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 mama.
Unataka kwenda Mtwara? Na jamani, Mdudu naye vipi? Unataka kwenda Mtwara, unataka kwenda Bukoba, unataka kwenda si Kilimanjaro, unataka kwenda Kenya Nairobi, unataka kwenda Zanzibar kwenye marashi ya karafuu.
Jamani. Chezea bibi.
Popote pale watakupeleka, ili mradi tu ukawa umeingia kwenye ile draw, yani kwa kununua tu tiketi na ukakumbuka pale ukifika pale airport ukakumbuka kujaza ile coupon, basi ukiingia kwenye draw baadaye ukishinda unapewa tiketi yako, unaenda kote kule. Ndio mambo ya humo ndani.
Jamani, huko ndani pazuri sana, lakini pia huku nje bana tumekutana na watu, baadhi ya watu wamefurahia sana kwa sababu walichokuwa wanafahamu ni kwamba watu ambao wanapanda ndege ni watu wa hadhi fulani, bila kujua kwamba hata wewe mtu wa kawaida kabisa mwenye kipato kidogo una uwezo wa kusafiri na Precision Air kwa nauli yako tu ya bei ndogo kabisa.
Bei ndogo kabisa kwa 200,000, 230,000 kutoka Mwanza Dar es Salaam.
Just imagine. Imagine kweli, as simple as that. Kitu ambacho watu wengine wameshindwa kuwapa. Precision Air wanawapa mama.
Precision wanakuambia you are why we fly.
We fly.
Yaani wewe ndo unasababisha wao waanze kukata mawingu kule hewani, watu wewe.
Sisi turuke. Ehe.
Basi hivyo yani bila wewe wenyewe Ndio hivyo, tutaona tu ndege zao zimepaki pale airport.
Sister, tuongee vizuri. Mbona unafurahi, unasafiri nini?
Yaani hapa wamenihamasisha maana haya ma-t-shirt, alafu tena ukiongezea nikapata na tiketi ya bure, na mimi mtoto wa Kinyakyusa nimezaliwa na bahati.
Chezea.
Kwa hiyo ninaamini nikiingia tu mle nikajaza ile coupon imo hiyo ya kwangu, nimepata tiketi ya bure.
Ehe. Sasa hapa si ndo laana, mimi nitasafiri.
Mimi nikienda kwa hela nikashinda nikapata tiketi nitakupa uende.
Lazima niende na hata niende tu nirudi. Yaani niende tu nipande niende nirudi. Ila asante sana kwa Barmedas TV ambao wanasababisha tunaonekana sasa hivi live kupitia hapa channel nzuri kabisa, channel kati ya channel ambazo zinasababisha watu wapate the best entertainment stuff hapa Barmedas TV. Lakini pia mnatupata vizuri kabisa kutumia Facebook. Tutafute kutumia barmedas.tv HD, unatupata vizuri kabisa kabisa.
Kabisa.
Hii ndio crew nzima ya Barmedas TV ambao walikuwa mitaa hii hapa mtaani.
Au ukatupata YouTube kupitia Baba.
Kazi yetu sisi ni kukwambia kwamba karibu Barmedas TV ili upate the best entertainment stuff. Sisi tunatangulia alafu wengine wanatufuata.
Wengine wanafuata.
Asante sana, asante sana.
Hii ndio Barmedas TV bwana, watu wa Barmedas TV ni hatari.
Hatari sio kidogo.
Basi sisi tunakuwa tuna la ziada sana kutoka katika barabara hii ya Kenyatta, nje kabisa ya ofisi za Precision Air, ambapo siku hii ya leo kuko na uzinduzi wa promotion nzuri kabisa ya ugawaji wa ma-t-shirt kwa yeyote atakayenunua tiketi ya Precision Air.
Yeah.
Lakini pia ukinunua tiketi yako ya Precision Air ukienda pale airport, dai coupon, upewe coupon ujaze uingie moja kwa moja kwenye draw, alafu Jumatatu unasikilizia watu 10, utakosekana kweli?
Huwezi ukakosa bana.
Hata kama uliumwa Ijumaa.
Hata kama una maji, hata kama una nani, una bahati mbaya bwana. Hata kama lazima upatikane bana.
Katika watu 10 lazima upatikane. Basi ndio hivyo, hiyo ndio habari ya mjini. Endelea kununua ticket upate t-shirt, na hizo zote ni huduma zote nzuri, promotion ambazo zinatolewa na Precision Air. Na kama ulivyoweza kumsikia afisa masoko kwamba hiyo huduma itakuwepo mpaka mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka. Lazima waelewe. Wengine wameshindwa, si tumeweza, lazima waelewe.
Hiyo ndio Precision Air. Una la kwako la kusema labda?
Umeona? La kwangu la kusema, endelea tu kuangalia Barmedas TV, si unajua tunatangulia afu wengine wanafanya nini?
Wewe umemwona mtu barabarani hapa?
Hamna. Hamna.
Hao wote si Barmedas hao.
Bado wote Barmedas, wengine wako barabara za vumbi huko.
Basi ndio hivyo jamani,